Mazoezi ya mwisho kabisa ya Simba Sports Club. Hayo ni mazoezi ya mwisho kabisa ya kikosi cha Simba Sports Club ambacho kimefanya mazoezi hiyo jana, ambayo ni ya mwisho katika uwanja wao wa mazoezi uliopo Bunju, tayari kwa mchezo wa leo dhidi ya Polisi Tanzania, na mchezo huo utachezwa majira ya saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Taifa. Leo Simba Sports Club inajikita tena uwanjani kujitupia kwa ajili ya mchezo mwingine tena wa Ligi Kuu Tanzania Bara VPL ambao unachezwa saa 1 kamili ya usiku katika uwanja wa Taifa. Lakini wakati wamefanya wao mazoezi ya mwisho katika mchezo huu hapo, lakini pia wakatoa taarifa kuhusu wachezaji wao Kichuya pamoja na Luis, ambayo ni Shiza Kichuya. ITC ilitolewa na shirikisho la soka Misri, lakini baadaye ikasitishwa. Kwa sasa yanasubiriwa maamuzi ya kamati ya hadhi za wachezaji ya FIFA kuhusu jambo hilo. Lakini Luis Miquissone yeye inakuwaje? ITC bado haijatolewa, jambo hilo linafanyiwa kazi na FIFA. Majibu ya mwanzoni ya FIFA walihitaji maelezo zaidi na tuliwatumia Jumamosi iliyopita. Kwa sasa yanasubiriwa maamuzi ya kamati ya hadhi za wachezaji ya FIFA. Lakini pamoja na hayo yote, kumekuwa kuna habari zikitaka kufahamu kuhusu wachezaji wa Simba ambao ni Miraj Athuman, Deo Kanda pamoja na Mzamiru Yassin na kuaje. Uongozi wa Simba Sports Club umedai kuwa wachezaji wake watatu ambao hawajacheza mechi yoyote kwa mwezi Januari 2020, Mzamiru Yassin, Miraji Athuman na Deo Kanda bado ni majeruhi na sio vinginevyo. Uongozi umefunguka maneno hayo baada ya taarifa zilizokuwa zikisambaa mitandaoni kuwa mchezaji kama Mzamiru alibolonga siku ya mechi ya watani wa jadi, labda ndo sababu kubwa kabisa ambayo imesababisha basi wasiweze kuendelea kumpanga katika mechi ambazo zinafuatia. So Simba Sports Club, kumbuke tu kwamba katika uwanja wa Taifa leo Februari 4, uwanja wa Taifa na viingilio tayari vikiwa vishawekwa. Simba Sports Club itakutana na Polisi Tanzania kwa ajili ya kukiwasha pale. Nini kile ambacho unadhani kitafanyika eh? Kipi ambacho unadhani kwamba nani anaweza akachukua point tatu za muhimu katika mechi hii hapo pia nyingine ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na ugumu wewe unauonaje? Nikukaribishe kwa mara nyingine kusubscribe, like na comment in case huja subscribe, utakumetisha zaidi pale ambapo utasubscribe, maana utakuwa unapata zile updates zote ndani ya muda mwafaka. Niseme asante na karibu.